Hongera kwa ushindi wa leo wa mabao 4, na pengine mchezo umeonaje?
Asante sana, mchezo imekuwa mzuri sana. Labda tulipata goli mapema, kwa hivyo tulipata nafasi ya kucheza na utulivu, lakini kitu kingine kikosi kimecheza vizuri, labda tulikuwa tunakosa Densa na Opa, lakini uliona mechi mpira ilikuwa inatembea. Kwa hivyo kila mtu mwenye iko kwa kikosi anawezi kucheza mpira. Sasa kwa hivyo niko happy sana, wachezaji wote hata kama ula hayupo wale wanaweza kucheza.
Mabao 11 katika michezo miwili, unaweza kusema ndo gari limewaka la Simba Queens?
Si ndio, labda kila mechi ina matatizo yake, lakini kitu kizuri mipira tatu ya away unapata pointi 9. Hiyo inaonekana sasa miwili ya wachezaji imekuwa taratibu, labda wajapumzika, walicheza kutoka ligi ya mwaka jana wakaenda CECAFA ya Senior Challenge, wakitoka hapo walienda Morocco wangine, wakirudi walicheza CECAFA ya Club Championship, kutoka hapo walicheza tuli prepare for CAF, kutoka CAF wiki moja tunaanza nani ligi. Sasa kwa hivyo nafanya mabadiliko kila mechi kuona wapate nafasi ya kupumzika. Si ndio naona sasa wameanza kufunga mabao mengi, labda miwili sasa iko taratibu.
Eneo lako
Anafunga mabao 4. Tathmini yako kwa aina ya uchezaji wake hasa kwenye mechi ya leo, pengine mechi zilizokuja, kwa namna ambavyo mmemtazama?
Si ndio sasa amepata nani confidence kila mechi, na ile mechi ya Amani alifunga mabao mawili. Sasa kwa hivyo amepata rhythm sasa, anaenjoy. Hata kama Opa yupo una mwingine anawezi kufunga. Lakini kingine usajili wa Mwanahamisi umeleta life kwa timu sana na Danai Bobo.
Kosekana kwa Opa labda pengine sababu kubwa ni nini?
Opa alipata injury huko Lindi. Kwa hivyo walimwambia apumzike wiki moja, na daktari alimwambia apumzike wiki moja, alafu ile machi mwenye nefuata atarudi.
Na Densa vipi hali yake?
Densa anatafuta fitness. Sasa hivi iko safi, injury imepona, lakini anatafuta fitness.
Mechi ijayo dhidi ya Babao tutegemee nini?
Si ndio kila mechi tunacheza kama Simba Queen inakuwa cup final. Cup final ukikosa kufunga kombe, ukipate kombe. Sasa tunacheza hiyo mechi tunataka pointi 3, sio mabao.
Nikushukuru sana.
Asante.